Marioo amempongeza girlfriend wake Paula kwa kile ambacho wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu kukisikia. Unakumbuka tetesi za kwamba Paula ni mjamzito zimekuwepo muda mrefu sana huko social media. Sasa weekend hii alishare picha ya mrembo wake wakiwa kwenye gari hapa. Yeye haonekani ila tu ni Paula anaonekana akiwa anacheka. Sijui alikuwa anamwambia nini hapa. And then kwenye caption akaandika "Congratulations my love Paula, proud of you, I can't wait." So hapa anamwambia hongera, lakini pia anasema hawezi kusubiri. Ni kitu gani ambacho hawezi kusubiri? Wengi wameona kama ni zile zile stories za kwamba pengine hii issue ya ujauzito iko serious, kwa sababu ilianza kama rumors huko mtandaoni, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kuna viashiria vingi vya kwamba inawezekana kweli Paula ni mjamzito. Na hiki ambacho Marioo anakiandika hapa kwenye comments, watu wengi wamekuja hapa. Nimeona Baba Levo ameandika dume, nasikia dume baba, kwamba mtoto wa kiume. Paula ameandika I love you. Mashabiki pia wengi wamekuja hapa. Van Boys typing, huu uchokozi sasa. Mwingine ameandika mama Kija. Mwingine kaandika kaangaika kote kwenda kuzaa na mdengereko. Niliona pia Juma Lokole anamwambia Paula, kweli wanaume wote wa kuzaa nao hujawaona mpaka uende kuzaa na Marioo. Sasa sijui amemgeuka Marioo kwamba sasa hivi tena hamkubali Marioo, I don't know. Mwingine kaandika nakupenda Marioo, safi sana, mtuletee katoto jamani, tu enjoy mji uchangamke. Mwingine ameandika mtoto atakuwa na mdomo kilo 6. Du, sawa. Mwingine kaandika ndio kusema kashika mimba. Mwingine amemwandikia sema Paula lizuri bwana, alafu natural. Mwingine kaandika yani Rayvanny kuhangaika naye kote miezi yote ile hamna kitu, ila Marioo hata mwaka miaka miwili huna, tayari kitu imejipa. Safi sana, tunamsubiri mtoto. Mwingine kaandika mjomba nipo hapa, leteni anko nilee. Mwingine kaandika kumbe bado hamjaachana. So watu wengi wanakuja hapa kuandika kuhusiana na hiki ambacho nimekueleza, rumors za Paula kuwa mjamzito na Marioo kumpongeza na kusema kwamba hawezi kusubiri. Wengi waliconnect hivyo kwamba inawezekana ni kweli kwamba Paula ni mjamzito. So subiri tuone, kwa sababu ujauzito sio swala la siri, ingawa mastaa wengi siku hizi wamekuwa wanafanya siri mpaka pale wanavyojifungua ndo wanakuja kuposti mtoto na nini. Na kama ukiangalia Paula, kuna kipindi alikuwa amekauka sana, haposti kwenye page yake ya Instagram, ikaleta mambo mengi kwamba pengine sasa hivi anajaribu kujificha, labda ameshaanza kubadilika. Unafahamu tena mimba, kuna watu zinawafanya wanakuwa wanene, wengine maumbile yao yanabadilika. Kuna vitu vingi sana huwa vinatokea, especially kwenye mimba hii ya kwanza, lazima kuna hayo mabadiliko makubwa ambayo ata experience. Unakumbuka mimba ya Rosary ilivyomfanya, alionekana mnene, alivimba sana sura, au sio? So tusubiri tuone kama itakuwa ni kweli, basi hongera sana kwao. Una nini cha kusema hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.